Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema iliyoje ambayo Mungu ametupa ili tuweze kujifunza neno lake la uzima. Nami kwa moyo nyenyekevu sana ninakukaribisha mtu wa Mungu uweze kujumuika nami katika kushiriki neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku hii ya leo natamani tujifunze neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 19 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Na kutokea katika mstari huo tuna mambo kadhaa hivi ambayo tunaweza tukajifunza. Jambo la kwanza ni nini hasa maana ya njia anaposema njia yangu? Hapo tunaweza tukapata tafsiri kadhaa hivi ambazo zinaweza zikatumika. Tafsiri ya kwanza ina maana ya safari ya maisha ama mapito ya maisha ambayo Mungu anakuwa amekusudia mtu huyo aweze kupita ili aweze kufikia hatima yake. Ina maana ya safari ambayo mtu huyu anakuwa amekusudiwa na Mungu anapokuwa analetwa duniani ili kwamba aweze kuienda safari hiyo mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka ile hatima ambayo Mungu anakuwa ameikusudia. Ni kama vile ambavyo Yesu alipokuja duniani alizaliwa na mwanamke, akaishi mahali alikoishi, akaenda Misri, baadaye akarudi tena Israeli, akakaa kule Bethlehem, akaenda mahali mahali, akaanza kuhubiri Injili na baadaye akafa msalabani. Ile inaeleza njia yake ambayo alitakiwa kuipita mpaka pale anapofikia hatima ya maisha yake. Lakini pia anaposema njia, ana maana ya ile mipango ambayo mtu anatakiwa kuitumia ili aweze kufikia malengo, ili aweze kufikia ngazi fulani hivi ya maisha. Mtu inawezekana anatakiwa kuanza biashara fulani, lakini ili uweze kufikia lengo hilo, uweze kutimiza lengo hilo, kuna mambo mengi yanayotokea ambayo mtu huyu anatakiwa kupita ili aweze kufikia lengo lake hilo. Ile pia tunaitambua kama njia, ama ni mambo ambayo mtu anatakiwa kufanya, na yale mambo ndiyo yatakayomsaidia mtu huyo kuweza kufikia mahali fulani. Sasa hayo mambo anapoyafanya huwa anakuwa anasafiri katika hiyo njia yake ili aweze kufikia hayo mambo. Tuseme ni mtu huyu ambaye anatakiwa aweze kupata kazi mahali, lakini lazima aandike CV yake, aweze kuandika barua yake, lazima aifikishe mahali, afanyiwe either interview au kwa njia nyingine. Sasa hiyo yote ni njia yake kufikia lengo lake la kupata kazi. Sasa maandiko yanatueleza ya kwamba njia yangu. Hii inataka kutueleza kwamba kila mtu duniani ana njia yake. Kuna njia ambayo wewe unatakiwa kuipita katika maisha haya. Pengine ni njia ambayo mtu mwingine hawezi kupita. Unakuja kuelewa pamoja na kwamba Yusufu na Danieli wote walikaa kwenye nchi za ugeni, lakini unaelewa kwamba njia ya Yusufu na njia ya Danieli zilikuwa tofauti. Pamoja na kwamba Yusufu alikuwa kiongozi katika nchi ya Misri na Danieli alikuwa kiongozi katika uongozi wa Nebukadreza, lakini unaelewa kwamba njia zao na mambo walivyofanya zilikuwa tofauti. Hii inataka kutueleza tu kwamba kila mtu duniani anayo njia yake, kila mtu anayo mapito yake, kila mtu anayo njia ambayo anatakiwa kuipita ambayo pengine haifanani na mtu mwingine yoyote. Hii inataka kutueleza tu kwamba usije ukaiga njia ya mtu mwingine, hata kama mtu huyo yeye ni mhubiri na Mungu pia amekusemesha wewe ya kwamba utakuwa ni mhubiri wa Injili. Uwe na uhakika ya kwamba njia zenu haziwezi zikafanana.
Kila mmoja atapita njia yake, na ukiona mtu mwingine anapita njia yake anafanikiwa, usimwonee wivu, usimwonee uchungu. Kwa nini? Kwa sababu na wewe pia kama ukipita katika njia yako utafanikiwa. Mafarisayo walikuwa na njia yao, na Yesu alipokuja alikuwa na njia yao, na mitume walikuwa na njia yao katika maisha. Na kwa sababu hiyo kila mmoja alipaswa kuenenda sawasawa na njia yake. Ndio maana hapa katika Ayubu anasema njia yangu, anaibinafsisha kwamba ni njia yake. Kwa nini? Anataka kutueleza tu kwamba kila mtu duniani ana njia yake. Mtu wa Mungu, ninakusisitiza tu kwamba usije ukaiacha njia yako ya kupita ukaanza kukopi njia ya mtu mwingine. Ukiona mmoja anafanya vitu kwa aina yake, tafuta pia na wewe namna ya kufanya vitu kwa aina yako, ili kwamba mwisho wa siku kila mmoja atafikia hatima yake ambazo hazifanani, kwa sababu haiwezekani wote mkapita njia moja alafu wote mkawa na hatima tofauti. Huo na uhakika unaweza ukafika kwenye hatima isiyo ya kwako. Leo hii nataka tu nikusisitize, mtu wa Mungu, njia ambayo Mungu anakupitisha hata kama ni ngumu, ikubali hiyo, kwa sababu Mungu atakusaidia na utaweza kufika, kuliko pale ambapo umekutana na magumu katika njia yako alafu unaiacha, unafuata njia ya mwenzio ambayo sio njia ya kwako, alafu baadaye unashangaa hata yale magumu unayokutana nayo uone msaada wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye njia isiyo ya kwako, hata msaada wa Mungu unakuwa ni ngumu sana kukufikia. Maandiko yanatueleza ya kwamba Paulo alikuwa na njia yake, alikuwa na mambo yake ya kuyafanya ili yeye aelekee njia ya wale ambao walikuwa ni watu wasiotahiriwa, akaweze kuwahubiria Injili. Lakini akina Petro wenyewe walitumwa kwenye njia ya watu waliotahiriwa, wale Wayahudi. Lakini maandiko yanatueleza wazi kwamba Paulo alijaribu kuenda kwa watu waliotahiriwa, alienda kwa watu ambao ni Wayahudi, na kule alipata mambo magumu sana. Na kimsingi wale waliomtia gerezani walikuwa ni Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu alijaribu kupita njia isiyo ya kwake. Mtu wa Mungu, chagua njia yako, kimbia njia yako, kwa sababu ukipita njia ya mwingine unaweza ukakutana na magumu na bado Mungu asikusaidie. Kwa nini? Kwa sababu msaada wa Mungu upo katika njia yako mwenyewe. Jambo la pili ambalo tunaloliona ni kwamba njia ya mtu inaweza ikazibwa na adui. Njia ya mtu inaweza ikazibwa na adui, kwa maana ya kwamba katika safari yako ya kuelekea kwenye hatima yako, adui anaweza akafanya mipango, akaweka vizuizi na akazuia njia yako, na badala ya kuenenda katika safari ya mafanikio yako na hatima yako, ukajikuta kwamba unashindwa kufikia hatima yako. Kwa nini? Kwa sababu hapo katikati kuna adui aliyeziba njia yako. Ama inawezekana kuna malengo fulani ambayo unatamani kuyatimiza, lakini ghafla unakuja kugundua kwamba njia ambayo unatakiwa kuipita kufikia malengo hayo, kufikia hayo uliyoyapanga, unashangaa kwamba unashindwa kuyatimiza. Kwa nini? Kwa sababu njiani njia yako imewekewa vizuizi ambavyo vimeziba njia yako, na unapofika mahali pale ambako pamezibwa, unashangaa kwamba unashindwa kupita, kwa sababu maandiko yanasema yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita. Kwa nini? Kwa sababu njia ya mtu inapokuwa imezibwa, mtu huyo hawezi kupita kwa namna yoyote ile, ni mpaka pale Mungu ameingilia kati na kuondoa kile kizuizi, ama kwa njia yoyote ambayo mtu anaweza akaitumia kutoka kwa Mungu, ambayo ndiyo inaweza kumsaidia aweze kuvuka kile ambacho kinakuwa kimemzuia. Na hapa nataka tuuone ya kwamba njia ya mtu inaweza ikazuiwa, na njia hiyo ikizuiwa, ujue kabisa kwamba hauwezi ukapita katika njia yako. Ninakumbuka wakati fulani, wakati ninatafuta kazi, kuna ndugu mmoja ambaye aliona CV yangu na akaahidi kunisaidia. Akajua kabisa kwamba kwa namna yoyote, kwa sababu CV yangu ilikuwa ni nzuri, akasema unaweza kupata kazi katika ile kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi. Na alipopeleka ile CV yangu kwenye ile ofisi, baada ya siku kadhaa yule mtu akawa amefukuzwa kazi, na alipoondolewa ile CV yangu pia ikaondolewa. Unaweza ukaelewa ni kwamba mimi kuna njia ambayo nilitakiwa kuipita ili niweze kupata kazi mahali, lakini adui aliweza kuziba ile njia ambayo Mungu ndiyo alikuwa anaitumia ili kufanikisha mimi niweze kupata kazi. Wakati mwingine unaweza kukaweko na nafasi fulani hivi ya uteuzi, lakini ili uweze kuteuliwa kuna mtu ambaye anatakiwa ndio akutaje mahali, lakini ili aweze kukutaja huyu mtu anatakiwa kuonekana. Sasa inawezekana adui akafanya kila aina ya mipango, aidha mtu huyu akaharibu kwa huyo bosi, aidha huyu mtu akafanya kitu chochote ambacho kinamnyima kile kibali. Kwa hiyo njia ile ambayo wewe unatakiwa kuitumia ili upate ile nafasi, unashangaa kwamba imezuiwa, na kwa sababu hiyo unashindwa kufikia yale malengo yako. Kwa nini? Maandiko yanasema yeye ameiziba njia yangu. Na wako watu wengi sana ambao njia zao zimezibwa na wao pengine hawajui, na kile wanachojua ni kwamba kila wanachotamani kukifanya akifanikiwi. Kila malengo wanayoyapanga ili yaweze kutimia, wanashangaa kwamba malengo yao hayawezi kutimia. Kila chochote ambacho wanaweka nguvu zao ili waweze kukitimiza, wanashangaa kwamba inashindikana. Kwa nini? Kwa sababu kuna njia ambayo wanatakiwa kupita ambayo ndiyo imezibwa katika maisha yao. Kuna watu wengi sana waliokufa ambao hawajatimiza kusudi la Mungu. Kuna watu wengi sana waliokufa ambao hawajafikia hatima zao. Kwa nini? Wakati wanapita kwenye njia zao walikutana na vizuizi, njia zao zilizibwa na adui akavuruga kabisa, wakashindwa kutimiza malengo yao, wakashindwa kutimiza hatima zao, walishindwa kufikia hatima zao. Na wako watu wengi sana ambao leo hii wanashangaa kwamba kwa nini mimi siwezi kufikia hatima yangu? Kwa nini mimi siwezi kufikia malengo fulani? Hii nitaka tu nikueleze kwamba ni kwa sababu njia yako imeweza kufungwa, njia yako imezuiliwa, ndiyo maana sasa hauwezi ukapita. Kuna watu ambao kuna tenda anatakiwa kuipata, lakini tenda ile anaikosa kwa sababu njia ya kupita imezuiliwa. Njia ambayo ilitakiwa apite nayo inakuwa imezuiliwa, na kwa sababu hiyo hiyo tenda anaikosa. Kuna mahali ambako mtu anatakiwa aende akafanya utumishi, lakini ili aweze kufika huko kuna njia anatakiwa kupita, lakini unashangaa mwisho wa siku anashindwa kwenda kufanya utumishi kule. Sio kwa sababu Mungu hataki uende, no, lakini kwa sababu njia imekwisha kufungwa. Ndio maana Paulo alizungumza sehemu mbili tofauti ya kwamba kuna mlango mkubwa uliofunguliwa mbele yangu, lakini wanaopinga ni wengi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mlango, njia imefunguka, lakini wako wanaopinga, wale wanaozuia usiweze kufanikiwa. Lakini mahali pengine anasema ya kwamba nalitamani sana kwenda mahali, lakini shetani alinizuia. Sio Mungu, yaani shetani alimzuia, na shetani alifanikiwa kumzuia na hakuweza kwenda kule. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliziba njia yake. Na leo hii ninakuombea mtu wa Mungu, Inawezekana njia yako imezibwa mahali, acha Mungu wa mbinguni aweze kuizibua ile njia ili uweze kupita na kufikia katika malengo yako. Na mara nyingi sana Mungu atatoa ishara kuonyesha kwamba njia yako imezibwa, na ishara kubwa ambazo mara nyingi Mungu anazifanya, la kwanza ni pale ambako unaona matokeo yako hayafanani na juhudi yako. Pamoja na kwamba unaweka juhudi nyingi, lakini haupati matokeo yale ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo unashangaa haupati kile unachokitaka, ama pale unaposhindwa kutimiza malengo yako. Ni wazi kabisa kwamba katika ulimwengu wa roho kuna njia iliyozibwa. Wakati mwingine Mungu atakuonyesha ndoto, unapita katika njia fulani, lakini baadaye unakutana na ukuta. Unapita kwenye njia fulani, lakini baadaye unakutana na kizuizi, ama unakutana na geti, ama unakutana na vitu vingi ambavyo vinazuia njia yako. Ama unaweza ukawa unapita, baadaye unakutana na mto mkubwa ambao unakuzuia usivuke kwenda upande wa pili. Ile ni wazi ya kwamba njia yako imezibwa ili wewe usiweze kupita. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona hapa ni kwamba kuna wakati unaweza ukawa unajua njia ya kupita ni hii, ila hiyo njia imezuiwa. Kwa sababu hiyo uweze kutumia kabisa. Hii nataka tu nikueleze ya kwamba kuna wakati unaweza ukajua kwamba fulani ndiyo njia yangu ya msaada wangu ili niweze kufika mahali, na kimsingi inawezekana Mungu pia amekushuhudia ya kwamba fulani ndiyo njia yako ya kuweza kupita, kuweza kufika mahali, lakini unashangaa hiyo njia ambayo unatakiwa kuitumia unashindwa kuitumia. Kwa nini? Kwa sababu adui anaenda kumfuruga na kuvuruga ile njia na kuweka vizuizi ili kwamba usiweze kupita njia hiyo. Mimi nimeshuhudia watu wengi ambao Mungu anainua mtu fulani kwa ajili ya kumsomesha mtu mwingine, alafu yule mtu aidha anapata ugonjwa, anaumwa sana, na kwa sababu hiyo anashindwa kumsomesha yule mtu ambaye alitakiwa kumsomesha, ama wanakorofishana naye, alafu baada ya kukorofishana yule mtu anagoma kumsomesha, ama inawezekana yule mtu anakufa. Hii inataka kutuonyesha kwamba ile njia imezibwa kiasi kwamba sasa mtu huyu hana njia nyingine ya kupita. Na mara nyingi sana adui ataenda kuvuruga njia yako unayotakiwa kuitumia. Ndiyo namna anavyoziba njia yako. Maandiko yanatueleza kabisa ya kwamba Mordekai alikuwa anajua njia ya kuwaokoa wana wa Israeli, wale Wayahudi waliokuwa katika ufalme wa Ahasuero, ilikuwa ni kupitia Esther. Lakini Esther alikuwa ameshavurugwa, hawezi kutoa msaada, amekorofishana na Ahasuero, hawana mahusiano ya karibu, na kwa sababu hiyo hata yeye tu mwenyewe Esther anaogopa na kuhofia maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu adui alitangulia kuziba njia ambayo Mordekai na Wayahudi wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuwavusha mahali ambako wamekwama. Lakini unaona baadaye walipoomba Esther, njia ile ambao walitakiwa kuitumia baadaye iliweza kutumika. Inataka kutueleza tu kwamba ni mpaka pale utakapoomba ndipo Mungu anaweza kufungua ile njia ambayo inakuwa imezibwa katika maisha yako. Na siku hii nakuombea njia yoyote ambayo imezibwa katika maisha yako, Mungu anaifungua sasa katika jina la Yesu. Vile ambavyo Esther aliweza kufunguliwa na akawa msaada, njia sahihi ya kuwavusha Wayahudi, na wewe pia utapata njia yako katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Njia yako haitazibwa tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.